Habari ya saizi?
Salama salama, habari masiku. Mimi nashukuru sana kwa kufika nyumbani kunitangazisha kwanza kuuliza maswali hii kama hiyo. Si nani ni mfanyakazi wa kulima mlimaji. Cha pili mimi jina yangu ni Kiza Asumani.
Kiza Asumani. Hapa ambako tumekaa ndo nyumbani?
Hapa ni nyumbani kwangu.
Hapa ndo unakoishi?
Mash dis.
Wapi?
Ash dis.
Ash dis. Hapo unakokaa unakaa na familia au upo peke yako kama bachelor?
Kana familia watoto kama 9 7.
Kwao ni baba familia.
Ndiyo nakuwa baba wa familia. Watoto 7, mke na mimi ni watu 9.
Mama watoto yupo wapi? Sijamuona.
Analala nyumbani huko.
Yupo ndani?
Yuko ndani huko nyumbani huko.
Anaumwa au?
Analala tu anapumzika tu. Kama anaumwa anaumwa mpaka swali pale nimuulizie.
Vizuri sana. Naona ndo bado umetoka kazini. Huku ulikotoka ni wapi mzee wangu?
Anatoka shambani. Kulima, kupalilia mihindi, karanga, maharagi, viazi. Tena baba narudia, na tena mchoko wote na pia niende nyumbani kwani pumzike.
Tumekuona ulivyokuwa unapita na tukatamani kuweza kuzungumza na wewe. Lengo kubwa ni kuweza kwanza kujua kilimo unachokifanya ni kilimo gani ambacho unachokifanya wewe.
Kilimo ya mihindi. Nalima mihindi, nalima karanga, maharagi, ndio kilimo kinacho.
Kwa wale ambao wanaokutazama sasa hivi wanatamani kuweza kujua ni mtoto wa familia ipi, yani kabila lako pia kutokea kwenye familia ipi yani?
Kabila yangu ni Mfurero. Kabila yangu ni Mfurero wa Batumba.
Batumba. Mliho?
Tulio we, mwitu Rwindi.
Kutagi ndo najuaga tu.
Tagi nange tulafurero, tuwashika Rwindi, mwitu Uvira Kigongo.
Vizuri sana. Kambini umeingia mwaka gani?
Nimeingia 2023.
2023.
Nimeingia mkambini. Nikatoka 2024. Mimi hapa nikaa hapo 2014 March 10.
Umesema kwamba uliingia kambini 2023 na 2024 pia ukawa umetoka. Hapo ulipokuwa unatoka ulikuwa unatoka kuelekea wapi? Kwamba ukarudi tena Kongo aidha ilikuweje kweje yani? Ulivyotoka ulikuwa unatoka kuelekea wapi?
Hapo nikatoka kushambani. Kuna maswali niuliza nikaa niko mkoani. Asili hapa natoka.
Okay.
Natoka Kongo, fasi nisema kwa nikaa naishi ni fasi ya Mboko site ya pili. Fasi ya groupement ya Bungwe Nord.
Vizuri sana. Kongo ulikuwa unajishughulisha na kazi gani?
Kongo nilikuwa kazi nyingi sana. Nilikuwa cha kwanza nilikuwa mvuvi. Nikaacha mambo ya kivuvi nikawa deprojet wa nguruwe. Kufuga nguruwe, kutoka kufuga nguruwe nikaingia mabata, mabata ingia kuku, kutoka kuku ingia mbuzi. Kutoka mbuzi ingia kilimo sasa. Ndio maisha nilikuwa naishi Kongo hayo.
Vizuri. Kuna watazamaji ambao wanatamani kuweza kuijua historia yako kiufupi kabla hujafika hapa Tanzania. Ulivyokuwepo Kongo ni kipi hasa kilichokufanya mpaka utoke Kongo na kuja kuwa hapa Tanzania na kuitwa mkimbizi? Ni changamoto ipi uliokuta ukiwepo Kongo na mpaka kuja hapa Tanzania na kuitwa mkimbizi?
Sasa hapo nauliza swali mzuri sana. Tukaona Kongo maisha nazidi, mtu anatufanya project gani naomba na kujua waamuzi kuiva hivyo. Maana kama hii maisha haiwezi kalia, tukasikia kanda Nyarugusu wanafungula. Lazima nipime kwanza ni maisha Tanzania kwanza inatendeka hii. Hapa vizuri sana, uliza swali mzuri sana, pata kuelezea mzuri kabisa. Ndio tukaviva tukawa Tanzania. Hapa Tanzania tukatoa, tuwashukuru Mwenyezi Mungu, Tanzania tukatukaribisha vizuri. Tukapeleka manyumba vizuri, tukapeleka mzuri, tukakaa, ndivyo tukatumia makazi polepole ya kulima. Ndio basi hapo.
Ulivyotoka Kongo kaja huku.
Sawa.
Ulivyotoka Kongo kaja huku, ulikuwa na familia yako kiujumla, aidha mlikuwa zaidi ya familia yako?
Nilikuwa familia yangu watu 9 tu. Hii nilikuwa nayo. Na hapa ndio ninaishi nayo hapa nyumbani.
Kongo ulikuwa ukiishi kwenye nyumba ya kupanga, aidha ulikuwa unaishi kwenye nyumba ya kwako peke yako?
Kongo nikiishi nyumba ya kupanga.
Na ulivyofika hapa, labda mapokezi walivyokupokea hapa kambini Nyarugusu, ni mapokezi yapi ambayo waliweza kukupokea na unaonaje yale mapokezi?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi hapa nikashukuru, Tanzania kanikaribisha bien.
Na mapokezi iko sawa, napokea vizuri sasa yake yangu nione ni watu tisa. Na nikashukuru kazi na Mwenyezi Mungu. Sasa siwezi kaiba hivi na nashukuru na hali yangu ni haki yangu nini kuna pewa na UN. Nashukuru sana kabisa.
Vizuri sana. Vipi maji ya kunywa bombani unalipia shilingi ngapi?
Nyumbani maji Kongo hapa
Maji ya kunywa ya kutumia hapa Tanzania, ya kutumia hapa Nyarugusu unalipia shilingi ngapi dumu moja?
Nimo silipa dumu moja. Siku nalipa, kisha nilipe silio, siku nitapata fulani nalipa mia ni kwa sababu kifupi niko nanunua maji 1000.
Hapa. Hapa wanauza maji.
Anauza maji hapa. Wanatoa maji kipompa na wanazungusha mwingine, tunanunua maji kidumu 1000.
Maji ya bombani unywi.
Na bomba nikina kunywa vyote. Kiisha na nguvu ya kununua maji na kunywa maji ya bombani.
Kongo kilo 25 ya unga mlikuwa mkinunua kwa bei gani?
25 ya unga
Kilo 25 kilo ya Kongo ya unga mlikuwa mkinunua kwa bei gani?
Zamani Kongo abayo kilo kwanza. Zamani kwanza. Kongo abayo kilo wanayua hiyo 25 yako ni sabile sema tunaenda madepo tunanunua 45. Tunanunua 45 nafanya mwezi mbili wala mwezi mmoja wala wiki moja tu, sheria watu kunao.
45 kilo 45.
45.
Kwa Kongo ni bei gani? Kwa kwenda kununua dukani.
Ndio hiyo bei.
Bei gani? Kwa dola ina maana.
Makongomani tununua.
Okay. Sasa nitamani kuweza kujua upo hapa na familia yako sasa hivi kambini na unaitwa mkimbizi. Ni changamoto zipi ambazo unazokutana nazo hapa Tanzania ukiwa kama mkimbizi? Zile changamoto ambazo unazokumbana nazo ambazo labda ungehitaji labda ndugu mtazamaji ambaye anapenda kutazama, kama ni Msamaria mwema ambaye anaweza akawa na kidogo cha kuweza kukusaidia akakusaidia.
Hapa Tanzania nashukuru sana, changamoto tunapewa changamoto kwanza, sabuni tununui, maji hatununui, maji nanunua selio akiwa maji unaweza kunywa maji ya bomba na maji kutoshi, na pia kununua maji ya bomba dumu buku moya, sabuni sinunue, maharage sinunue, naenda kudepo na kamata changamoto, naona changamoto iko sawa kabisa.
Changamoto iko vizuri.
Iko vizuri kabisa, ng'ambo yangu nashukuru Mwenyezi Mungu walai. Ndio.
Labda ningetamani kuweza kujua ni matatizo gani na gani ambayo unayoyapitia hapa kambini.
Hapa matatizo yangu nashukuru juu ya magonjwa, ndio kutunga changamoto na kamata mzuri, tunaenda hospitali tunapoa vinini, tunashukuru. Hizo changamoto ya magonjwa sana.
Ungetamani labda ndugu mtazamaji anayekuangalia, aidha wa ndugu zetu watazamaji wanaotuangalia wale wa Samaria waweze kukusaidia na kitu gani kwa hapo unavyoishi na familia yako na watoto 9 pamoja na mke wako?
Changamoto iko sawa kusaidia mtu, kusaidia anaweza saidia mtu. Sasa pale hizo changamoto zinakwambia magonjwa yanatusumbua hapa. Magonjwa, chabi vyangu ni mgonjwa, sasa watoto wanagonjwa, ni changamoto yote hiyo ya magonjwa ndio kupita tunatibu.
Sina la ziada la kuweza tena kuzidisha hapo, kikubwa tu niseme kwamba tutakutana tena kwenye vipindi vingine. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na comment hapo chini, hapo utakomentisha sana. Chao.